Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Nakupa agizo na honyo pia. Kamfikishie baba yangu hizi taarifa. Sijamaliza kazi yangu. Nikimaliza kazi yangu nitarudi kwenye kasri muda wowote, saa yoyote, na sihitaji kufuatiliwa tena. Mimi ni mtu mzima.
Kwa kuwa nimepewa mamlaka ya kukumaliza, nitakushughulikia.
Hapana! Usitoke! Nadhani umenielewa. Naomba utawanyike.
Shamila, ulifikiri utaniweza? Ha? Ukajua utaniweza sana kama ile siku ile. Umeshindwa Shamila. Sasa ngoja nikuonyeshe nguvu yangu.
Siwezi kuruhusu. Kula.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto,
Pole, pole, pole shangazi. Asante. Utapona.
Oh.
Pole.
Stella,
We ni nani?
bila shaka wewe ni rafiki yake na Laila.
Leila? Unamzungumzia Leila gani?
Ni dada mmoja hivi, ni mnene lakini sio mnene sana. Ni mweupe lakini pia sio mweupe sana. Nadhani umemfahamu.
Leila nimeshamfahamu. Leila Bonge ni rafiki yangu.
Sasa kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu sana, na kutuma uende ukamwambie hichi ninachokwambia wewe muda huu hapa. Nenda kamwambie aache kufuatilia mambo yasiyomhusu, kwa sababu anaweza akamletea matatizo makubwa sana na mwisho wa siku akaishia kwenye kujilaumu na kujuta. Kwa hiyo ili asijute, ili asijutie kwenye maisha yake, kamwambie aache kufuatilia mambo yasiyomhusu, afanye mambo yake. Ana mambo yake mengi sana ambayo anaweza akatulia akayafanya kwa ajili yake, lakini mambo yasiyomhusu aachane nayo kabisa.
Kaka, sijawahi kuona hata siku moja. Ndio maana nakuuliza, kwani we ni nani?
Jina langu umelijuaje? Kwa sababu maneno unayoniambia nashindwa kuyaelewa kabisa.
Kuhusu mimi kujua jina lako, kuna siku tutafahamu nimejuaje jina lako. Lakini mimi naitwa Salmini. Hata yeye ukienda kumwambia kwamba nimekutana na Salmini, ukamwambia haya niliyokuambia, yeye mwenyewe atajua umekutana na nani. Na pia nakutuma, nenda kamwambia asitumie muda mwingi sana kuwatafuta wadogo zake, kwa sababu wadogo zake hawezi kuwapata tena. Na kusisitiza, nenda kamwambia aache kufuatilia mambo yasiyomhusu, kwa sababu yatamkuta kama alokutana nayo wadogo zake. Sawa?
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Nitaufikisha ujumbe wako.
Pole anti. Utakuwa sawa anti.
Siti, nini kimetokea? Siti, kimetokea nini?
Wale majini wabaya walitaka kunichukua. Anti akataka anitetee, wakampiga yeye.
Pole sana Siti. Pole Salwati, poleni sana. Ni makosa yangu kwa sababu sikuwepo eneo la tukio. Nimeshindwa kabisa kuwasaidia. Vipi lakini maumivu, Siti?
Kifua kinaniuma sana.
Pole, utakuwa sawa. Umesikia? Haya, twende ndani kwangu. Sari, twende ndani. Siti, twende ndani kwangu.
Shemeji, bado sijaelewa hayo yote yamesababishwa na nini, kwa sababu yani nikikumbuka jinsi maneno yake alivyokuwa akitamka, alikuwa anatamka kwa msisitizo sana, hanitaki tena, sio kunisikia wala kuniona, yani katika moyo wake amenifuta kabisa zile fikra za kwamba alikuwa na mimi. Yani sijaelewa, yani kimemkuta nini? Yani usione shemeji nakwambia hivi tu labda ukahisi halijanigusa, bado limenigusa na linaniuma sana, kwa sababu pia isitoshe nilimtuma hadi Lee aende akaongee naye, sijapata majibu hadi leo. Na zaidi zaidi kila chochoro ambayo najua Amona nitampata, kila nikienda simuoni wala simkuti.
Yaani ombi langu lilobaki hapa shemeji, unisaidie na wewe pia.
Yaani sasa hivi Mona amebadilika sana. Yaani hata sisi wenyewe pale nyumbani hatupo naye sawa kwa kweli. Yaani hayuko sawa kabisa. Yaani sijui kama atakuelewa. Yaani mpaka kuna muda anakaa hivi peke yake, anajitenga. Yaani ni mtu wa mawazo, yaani sijui hata amepatwa na nini maskini mwangu. Yaani sijui kama ataweza kukuelewa, sijui. Yaani nakuonea huruma sana shemeji yangu. Lakini nashindwa, yaani da, sijui nikusaidieje. Yaani sijui. Lakini kwa kuwa umeamua unataka kuonana naye, twende tukajaribu. Haina shida. Twende. Maana yupo hapo nyumbani. Twende tukajaribu kuongea naye.
Okay, sawa. Sawa, haina shida.
Haiwezekani. Kuna wakati binadamu sisi tunaonea huruma, lakini wao wanajiona wao ni zaidi kuliko sisi. Haiwezekani. Siwezi kulitizama hili kwa jicho dogo. Siwezi kulitizama hili kwa jicho la huruma. Nitakwenda kutoa roho yake. Lazima niende nikatoe roho yake. Hiki ni nini sasa? Ni nini wamefanya? Binadamu, unajifanya wewe ni zaidi kuliko sisi, sio? Unajifanya wewe ni zaidi kuliko sisi. Sikiliza, lazima nitoe roho yako. Lazima nije nitoe roho yako. Sarwati, Sarwati, Sarwati Malkia anataka kusambaratisha kasri. Anataka kusambaratisha kasri. Shamira, unaisaliti familia yako, unaisaliti koo yako. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kumbe kiburi wanaipata kutoka kwa binadamu, si ndivyo? Binadamu, binadamu, nakuja duniani. Nitahakikisha ninavyorudi katika kasri, lazima nirudi na roho ya binadamu. Ikiwezekana nirudi na roho ya Shamira. Siwezi kuliacha hili, siwezi kulifumbia macho. Nakuja. Nakuja sasa binadamu.
Seti,
Abe,
naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana sana Seti. Unajua nimekuingiza kwenye hukumu usiyostahili kabisa. Yote ni makosa yangu. Hawa viumbe wanatufuatilia sana sana. Mimi wamenifuatilia sana sana. Nimefika kipindi mpaka sasa nimechoka roho na mwili. Lakini chanzo ni huyu huyu anko wangu. Siku moja nitakupa kisa chake, kinatisha na kinasikitisha pia. Lakini imefika kipindi wananitisha, wananipa vitisho vikali sana. Huenda labda kama wangenikuta mimi leo, huenda wangenifanyia kitu kibaya hata kuniua pia. Nasikitika sana. Adhabu nilostahili kuipata mimi naipata wewe. Maskini Mungu, dada wa watu, imeniuma sana sana. Huna hatia yoyote maskini.
hata usijali, Hata usijali.
Sarwat ana hadithi nzito sana katika maisha yake. Tuombe Mungu upone, ukilikava vizuri nitakuhadisia japo kwa ufupi. Lakini vipi, unajisikiaje? Afya ya mwili wako ikoje?
Namshukuru Mungu, ila kifua bado kinaniuma. Siko sawa.
Watu ni wabaya sana, ni wabaya sana, wabaya. Sasa ngoja tufanye kitu kimoja. Mimi nitaenda kutafutia dawa hospitali. Nitajiandaa hapa, nitabadilisha nguo, nitakimbia mara moja kwenda kuangalizia dawa. Lakini pia nikusihi na wewe, nitakapotoka basi angalau hata ujichecheme ujimwagie maji. Unajua maji pia ni dawa. Ukipata maji mwili unapata nguvu. Umeelewa vizuri? Utakuwa naye karibu tu huyu anko wangu. Hana shida, ni mtoto mzuri sana, ni mcheshi sana. Naamini utamfurahia na utampenda pia. Sawa. Basi mimi nafikiri ngoja nijiandae niende. Sawa?
Masailo, naomba uwe makini huko unapoenda.
Sawa, siti, nitakuwa makini. Mbona unatinga njiani?
Unaniuliza swali unataka nikujibu?
Nakuuliza wewe uliyekuwa mbele yangu.
Unajiona upo sahihi kuniuliza swali kama hilo?
Nina haki kwa sababu hii ni njia kila mtu anastahili kupita.
Nilikuona kama ni kijana jeuri sana. Nilikuwa sijajiridhisha. Kwa maswali yako na maelezo yako nimejiridhisha kama wewe ni kiburi. Nataka nikwambie, kiburi yako na jeuri yako haiwezi kukupeleka popote. Mungu wako ndo amekufundisha kama uwe kiburi. Mungu wako ndo amekufundisha kwamba kiburi ni haki. Sikiliza nikwambie, mimi nahitaji roho yako.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia,